Ni mkurugenzi wa maendeleo ya mazao Wizara ya Kilimo. Wizara tumekuwa na jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba nchi inajitosheleza kwa mbegu, na tunatambua kwamba mbegu ni uhai na kilimo msingi wake ni mbegu, kwa sababu ndio moja ya pembejeo muhimu. Katika jitihada hizo, moja, tumehakikisha kwamba tunawezesha wakala wetu wa mbegu za kilimo kwa maana ya ASA kuhakikisha kwamba anaongeza uzalishaji wa mbegu. Sasa jitihada hizo zinaenda sambamba na kuongeza maeneo kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo utaona kwamba huko nyuma wakala wa mbegu za kilimo ulikuwa na mashamba 6, baadaye yakafika 8, lakini sasa hivi yamefika mashamba, jumla ya mashamba 13. Na hapa leo tumetembelea shamba la Kilimi katika wilaya ya Nzega. Ni moja ya mashamba mapya kabisa ambayo serikali imewezesha wakala huu kuhakikisha kwamba inaongeza. Sasa utaona hili shamba la Kilimi lina hekta 1102, takriban kama ekari 2755, ambao ni moja ya mashamba mapya. Lakini tupongeze kabisa wakala wa mbegu za kilimo ASA kwamba kwa kipindi tu cha mwaka mmoja hili shamba limefufuliwa. Tayari unaona limeshaanza uzalishaji. Katika maeneo tuliyotembelea na hata hapa tulipo kuna shamba la mtama ambao ni ekari 70, lakini tumetembelea pia mashamba ambayo wameshapanda mbegu za alizeti ambao tayari wameshaanza kuvuna aina ya rekodi. Lakini pia kwenye shamba hili hili kuna mahindi mbegu ya T105. Sasa utaona kwamba kwa nini tunaongeza mashamba ya mbegu kwa ajili ya wakala wetu, ni kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba kwenye kila ikolojia ya kilimo kuna mashamba ya mbegu ambayo yanazalisha mbegu ambazo zinafaa kuzalisha mazao yanayofaa kwa ukanda ule, na hiyo inalenga kupunguza pia gharama za uzalishaji, lakini pia kupunguza bei ya mbegu kwa mkulima, baada ya kutegemea mbegu itoke katika eneo. Kwa mfano mashamba mengine yako kule mkoa wa Songwe, kuna mashamba ya mbegu ambayo yako mkoa wa Ruvuma, lakini yako mashamba ambayo yako kule Iringa, mashamba ya Dabaga, mkoa wa Morogoro, kuna mashamba ambayo yako mkoa wa Tanga, lakini pia tunavyoona tuna mashamba mengine mkoa wa Kigoma, na vile vile kuna mashamba mengine yako mkoa wa Arusha. Sasa tunataka kwamba mashamba haya yaenee katika kila ekolojia na ikiwezekana pia katika kila mkoa kuwe na mashamba ya mbegu. Sasa tunawezeshwa kabisa kwamba kama moja ya shughuli ambayo tunazifanya wizara, kwamba tunahakikisha kwamba mbegu zipatikane mapema msimu unapokuwepo. Na sasa hizi wizara tunachokifanya ni kutembelea haya mashamba kuona ni namna gani ambapo uzalishaji umefanyika ili msimu unaokuja tuweze kuhakikisha kwamba tuna mbegu za kutosha. Moja ya zao ambayo tunaitilia mkazo ambao pia tunafurahisha kama wizara tumeliona kwenye shamba hili la Kilimi ni mbegu ya alizeti, ambayo tumeona tuna kampeni kubwa ya kuhakikisha kwamba tunajitosheza kwa mafuta ya kula, na wakala huu pamoja na sekta binafsi kwa pamoja tumezielekeza na kuzishirikisha kuhakikisha kwamba zinaongeza uzalishaji wa mbegu ya alizeti. Kwa hiyo tunaona kwa msimu huu tu kwamba takriban karibia tani 2000 za mbegu ya alizeti tumesambaza. Na sasa hivi kwenye hili shamba tu makisio ambayo yapo tuna uwezekano wa kupata tani 40. Sasa na mashamba mengine tunafanya tathmini tuhakikishe kwamba tujue ni kiasi gani cha mbegu, kwa sababu tunataka tulenge lengo letu kwamba kutoka 2000 angalau twende tena hatua nyingine tufikie mpaka tani 5000. Kwa jitihada hizi zinazofanywa, sisi tunaona kwamba kwa mwaka tu mmoja shamba hili jipya la Kilimi tunaona kabisa imepiga hatua kubwa, na ni matumaini ya kwamba hili shamba litakuwa ni moja ya mashamba ya mfano. Sasa moja ambayo tunawekeza kuwekeza wakala wa mbegu za kilimo hasa kwamba kwanza serikali imeongeza bajeti kwenye wakala huu, ambapo huko nyuma ilikuwa inapata takriban bilioni 5, na kwa msimu huu tu kwa ile bajeti ambayo inatoka kwenye mfuko mkuu imefika karibia bilioni 10.5. Lakini pia kuna miradi mingine, kwa mfano mradi wa IFAD ambao unawezesha sekta za kilimo na mifugo, ambapo karibia dola za Kimarekani milioni 58.5 ambao sehemu yake inaenda kwa ajili ya kuwezesha wakala wa mbegu katika kuhakikisha kwamba mojawapo ni shamba hili la Kilimi, kuhakikisha kwamba wanaongeza uzalishaji. Lakini kama ambavyo imeelezwa kuna changamoto za miundombinu ya barabara, lakini mitambo pia ya kuchakata mbegu. Hiyo yote kwenye mradi wa IFAD, hivyo vyote vitafanyiwa kazi. Lakini huko mradi mwingine pia chini ya AGRA ambao pia wakala huu wa mbegu za kilimo hasa unanufaika. Mojawapo pia eneo ambalo litakuwa limeboreshwa ni kuhakikisha kwamba baada ya kutegemea mvua, Miundombinu ya umwagiliaji inajengwa na kuimarishwa. Kwa kupitia mradi pia wakala utawezeshwa kuhakikisha kwamba kwenye mashamba yake yanakuwa na miundombinu ya umwagiliaji. Mfano kwenye shamba hili tumeona kuna bwawa la Kilimi ambao ni chanzo muhimu cha maji. Kwa msimu huu najua wametegemea mvua, lakini kupitia huu ufadhili tuhakikisha kwamba bwawa hilo sasa linatumika kuhakikisha kwamba muda wote wanazalisha mbegu na baadaye ya kutegemea mvua, ili kuhakikisha kwamba wakala huu unajiimarisha na kuwa na uwezo wa kusupply mbegu kwa wakulima muda wote.